The Quiet Village Season 2 Episode namba 1. Tunatupa kwenye kijiji kimoja kilichotulia. Kama tunamkumbuka wote, huyu bibi anaitwa Nafisa. Nafisa kuna mahali anaelekea, lakini punde akawa amekutana na huyu kiumbe hapa, na mkononi mwake ameshikilia kichwa chake. Hey, Nafisa hii hali ilimshtua sana. Ngoma ikanyanyua panga kama vile inataka kukata kitu, lakini hii yote ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa akiiota Nafisa. Akuta anamuuliza, yani umelala mpaka saizi au umesahau kama leo tuna mpango? Akasema hapana, tafadhali kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Huu sio muda wa kuzungumza chochote. Siku ya leo ni kwa ajili ya program, ni programu ya kijiji chetu cha kimya. Akasema ndio, ninafahamu, lakini ni jambo muhimu. Ninajua kwamba unataka kuniambia kitu cha muhimu, lakini muda umeshatutupa mkono. Kwa hiyo basi unatakiwa kunyanyuka hapo, kisha ukabadilishe nguo zako, alafu tukutane kwenye kijiji chetu cha kimya. Tafadhali naomba tu usije na hizo nguo. Kwa hiyo usichelewe sasa. Baada ya hapo Akoto akametangulia. Sasa Akoto amemsubiri hapa, anashangaa kumwona Nafisa amekuja na zile zile nguo. Nilikwambia kabisa usije hivi. Akamwambia kwamba kuna watu wengi ambao wanamfahamu watakuwepo pale. Nafisa anasema kwamba sitakuwa comfortable kama nitavaa zile nguo. Akamwambia ninajua kwamba hautakuwa comfortable, lakini ninakuomba tu uvae kwa leo kwa ajili yangu. Basi Nafisa ikabidi tu amsikilize kakake, akarudi nyumbani kwa ajili ya kubadilisha nguo. Muda kidogo Boateng naye anatinga, anamwambia oya, twende, dada yako yuko wapi? Anasema ndio nipo hapa namsubiria. Hii ni familia yenu, mimi huwa inanichocha na hizo appointment zenu. Lakini wakati wanabishana, Nafisa naye ndo anatokea. Boateng akasema Nafisa unaonekana vizuri kabisa. Yaani hii ndio mara yangu ya kwanza kukuona kama mwanamke. Akoto akamtizama, ina maana dadangu alikuwa mwanaume. Akasema nilikuwa tunajaribu kumsifia dada yako. Akoto akasema sihitaji kabisa zaidi hizo compliment zako. Boateng akasema ni mrembo sana. Basi baada ya hapo ikabidi waondoke. Heyo MTZ. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Basi wanakijiji wote wakawa wamekusanyikana kwenye eneo la tukio. Mfalme akasema mmebarikiwa sana watu wangu. Hatimaye yule mnyama anayesumbua na kuua watu wetu kwenye hichi kijiji ameuawa. Watu ni makofi tu. Mfalme akasema leo ni siku ya kuanzishwa kwa uhuru wetu, na hii isingewezekana bila wao. Akiwa na maana kwamba Nafisa, Akoto pamoja na Boateng. Anasema watu hawa watatu wamepitia maumivu mengi ili kuleta uhuru kwenye hichi kijiji. Mara roho ya Fifi pale pale ikatokea. Anasema chochote kile ambacho watakachokisema ama kukihitaji, basi watatakiwa kutimiziwa. Wanakijiji ni makofi tu. Pale pale mfalme akatoa idhini watu washerekee sasa. Basi wanakijiji wakaanza kuselebrate kwa ajili ya uhuru wa kijiji chao. Wakati huo roho ya Fifi na yenyewe inasherehekea. Sasa wakiwa wanaendelea kusherehekea hapa, Nafisa akamwambia Boateng kwamba kuna ndoto ameiota. Akauliza ni ndoto gani hiyo? Kwenye ndoto nimemwona Monster amerudi. Tafadhali Nafisa, hiyo haiwezi kuwa kweli. Pengine labda kutokana na maumivu tuliyoyapitia. Akasema hapana, hapana, hiyo ni kweli. Boateng akamwambia, hebu tizama, kile ni kichwa cha Monster na tulimuua sisi wenyewe. Nafisa anaamini kwamba ndoto zake kila akiziota basi huwa zinatokea kweli. Akamuuliza vipi, kakako alimwambia juu ya hili? Akasema hapana, kwa sababu leo walikuwa wana mpango hapa. Akasema basi sawa, unajua nini, endapo kama tutakuwa tumelimaliza hili basi tutalizungumzia na hilo. Basi washikaji wakaendelea kusherehekea na uhuru wao pale. Anyway, baada tu ya kuwa wamemaliza kusherehekea na nini, Fifi na Boateng wakiwa njiani, Fifi kuna kitu anataka kumwambia Boateng hapa. Boateng akasema kwamba unataka kuniambia kuwa yule mnyama amerudi, si ndio? Akasema sio kama hivyo, ikabidi aende kwenye pointi. Anasema kwa nini wasifanye sherehe nzuri ya mazishi kwa ajili tu ya zile roho zilizopotea wakati wa mapambano? Boateng akauliza sherehe ya mazishi, lakini si wameshakufa? Tafadhali Boateng, walikufa kwa nia nzuri, lakini wanastahili kuzikwa kwa heshima. Unafikiri roho zao zitafurahia kuona miili yao ikiliwa na nzi? Akasema upo sawa, nadhani nakubaliana na wewe. Angalia, hatuwezi tu kuona miili yao ikilala chini bure, na wakati walipitia maumivu makali sana. Akasema kwamba wanatakiwa tuende wakazungumze na mfalme ili wajue ni kitu gani ambacho atakachowaambia. Zeni baada ya hapo watajua ni jinsi gani watakavyolimaliza hili swala. Nafisa akasema hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwako. Kwa hiyo twende sasa. Sasa hivi? Jana. Baada ya hapo Nafisa akachimba. Huku napo kwa mfalme, mfalme amemuita Akoto. Akasema nimekuita hapa kwa sababu kuna kitu unahitaji unisaidie. Akauliza Vipi kuhusu mtizamo wako juu ya hawa maaskari waliokufa? Akasema yeye pamoja na marafiki zake pamoja na wanakijiji walikuwa wanasubiri tu neno la mwisho kutoka kwa mfalme, alafu ndo atajua ni kitu gani cha kufanya. Akasema wewe Nafisa pamoja na Boateng nimewapa fursa pamoja na mamlaka ya kufanya chochote kile, isipokuwa tu kitu cha kuweza kusababisha kuzuru kijiji chao. Basi Akoto akamshukuru mfalme wake. Baada ya hapo akaomba ruksa na kuondoka. Baada ya hapo tunatupwa mjini, tunaonyeshwa ulinzi mkali sana. Hapa kuna maaskari kama wote wanahakikisha tu wanalinda usalama kwenye hii ngome. Lakini pia huku kijijini baadhi ya wanakijiji wameamua kwenda kutafuta mwili wa Ofori, kwa sababu Ofori alivyouawa tu na yule kiumbe hawakurudi tena kuja kuutizama mwili wake. Basi wakawa wamefika eneo la tukio. Akoto akasema hapa ndipo tukio lilipotokea. Akawa anawasimulia kwa kusema Ofori alitaka kumchoma mnyama huyo moto, lakini akawa amekamatwa. Tulijaribu kumsaidia lakini ilishindikana. Halafu pia tuliogopa, hivyo tulimwacha hapa. Nafisa akauliza, ikiwa kama ndivyo ilivyokuwa, kwa hiyo mwili wake uko wapi? Boateng akasema, sikiliza Nafisa, mwili haupo hapa, lakini nina uhakika mwili utakuwa sehemu fulani karibu. Hebu ngoja tuutafute, pengine yule mnyama huenda aliuvuta mahali fulani. Basi washikaji ikabidi wajigawe, kila mmoja kuanza kuutafuta, lakini waliutafuta sana bila mafanikio ya aina yoyote. Basi katika harakati za kutafuta walipata miili baadhi, walipata miili ya maaskari pamoja na mwili wa Fifi. Kiukweli inauma sana kwa sababu ni watu ambao walipambana sana kwa ajili ya kukikomboa hichi kijiji. Akoto akasema kwamba hii ndio miili iliyopatikana, lakini mwili wa Ofori haujapatikana kabisa. Mfalme akauliza mwili wa Monster, lakini wakasema kwamba mwili wa Monster haujapatikana kabisa. Hey, hili ni tatizo jingine. Mfalme akawaamuru waende kutafuta mwili wa Monster na waulete. Basi Akoto pamoja na Boateng ikabidi warudi tena msituni. Washikaji walifika mpaka pale walipouacha mwili wa Monster, lakini hawakuukuta kabisa. Wakaanza kuulizana, mwili wa Monster uko wapi? Akoto, mbona umekaa kimya? Tutaenda kumwambia nini mfalme pamoja na wanakijiji? Akasema unazungumza wakati ninafikiria. Hivi wewe ni mzima kweli? Yaani umekaa kimya ndio unavyofikiria hivyo? Kwa hiyo tutafanyaje ili kuupata? Ikasikika sauti ya Nafisa ikisema, kupata kitu gani? Ofori akasema, ule mwili wa kiumbe tuliyemuua, labda pengine umeliwa na wanyama. Nini? Hivi unazungumza kuhusu nini? Kama huo mwili tu umeliwa na wanyama, basi tungeona hata mifupa, basi tungeona hata chochote, tungeona hata alama zozote. Boateng akasema hilo ni kweli, kama tu huo mwili ungekuwa umeliwa na wanyama, basi tungeona hata mifupa, lakini ni kama hakuna chochote kilichotokea. Akasema kinachotakiwa tu kwa sasa inabidi waende kwa mfalme na kumwambia juu ya kile kilichotokea. Basi washikaji ikabidi kuondoka na kuelekea kupeleka taarifa kwa mfalme. Mfalme kazipokea taarifa, anamwambia hakuna kitu chochote ambacho kitakwenda kutokea. Ina maana umesahau wewe na marafiki zako mlimuua yule mnyama, mlimkata mpaka na kichwa. Akasema ndiyo mfalme wangu, siwezi kulisahau kabisa hilo. Nakumbuka yule mnyama nilimkata kichwa mimi mwenyewe. Lakini nini? Anamwambia pengine ule mwili uliliwa na wanyama wengine porini. Okay, sawa. Unasema kwamba huyo mnyama anaishi. Kwa nini sasa tunazungumza na kupiga kelele na hatokei? Uliona wapi monster anaweza kutembea bila kichwa chake? Akatikisa tu kichwa kumaanisha hapana. Lakini bado wapo kwenye maswali mazito. Sasa Boateng pamoja na Nafisa wanatakiwa kuelekea mjini kwa ajili tu ya kupeleka taarifa juu ya wale maaskari waliopoteza maisha yao. Sasa kinachofanyika hapa, wanatakiwa kwenda kuwaambia wale maaskari wenzao waje kuchukua miili ya ndugu zao kwa ajili ya kuistiri kwa heshima. Sasa Akoto anamsisitiza sana Boateng aweze kumlinda dada yake Nafisa. Baada tu ya kuwa amemaliza kuwapa ujumbe na nini, ikabidi amkumbatie dada yake na kuwaaga kuwatakia safari njema. Basi ikabidi kuwasukuma kwenye mtumbwi kisha wakachimba. Na hata wanakijiji waliwapungia mkono kwa kuwatakia safari njema. Lakini tunatupa kesho yake asubuhi. Hapa tunamwona Ofori akiwa anatibiwa. Hii inamaanisha kwamba Ofori hakufa. Baada tu ya mganga kumaliza kutoa tiba yake, akamwambia Mansa kwamba atakuwa tu sawa, na akamwambia kwamba endapo tu kama hali yake itazidi kuwa mbaya, basi itabidi wamjulishe haraka sana mganga. Baada ya hapo mganga ikabidi tu aondoke. Baada tu ya mganga kuwa ameondoka, Ofori akaomba kunyanyuliwa. Akauliza, hapa nipo wapi? Mansa akasema hupo nyumbani. Anashangaa tena mwenyewe inawezekanaje? Akamwambia tulikukuta monster amekuacha sehemu.
Ikabidi tukuchukue kwa ajili ya matibabu, ndo tukamleta huyu mganga akaanza kukutibia. Ofori alishukuru sana, akasema kwamba nina deni kubwa sana kwako ndugu yangu. Anasema siku zote atazidi kumshukuru sana ndugu yake. Masa akamwambia unakaribishwa. Katika season 2 episode ya kwanza inaishia hapa, hivyo tukutane katika episode ya pili. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.